Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon.
Naam, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Karibu kwenye exclusive interview na mchambuzi wa kandanda, mchambuzi wa kisasa zaidi, mzee wa data, si mwingine Ramadhan Mbwaduke. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi ya kimichezo. Mimi naitwa Clinton Epmak Boden Sabro Machine Bro Computer. Niko na Babu The Best ambaye anafanikisha mchongo mzima waweze kunitazama kwa ufasaha na waweze kunisikia kwa uzuri kabisa. Kama ambavyo ilivyo kawaida yetu kuweza kuzungumza stori mbalimbali za kimichezo na wachambuzi. Leo hii tuko tena kwa ajili ya kuweza kukupatia kile kilicho bora. Cha msingi, subscribe YouTube channel yetu kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Mzee wa data, Ijumaa karimu.
Naam, naam. Nawe pia. Yes, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. So far so good, tunakwenda vizuri. Tumeshapata kile kinachostahili katika siku ya Ijumaa kwa sisi Waislamu.
Weekend ndo inaanza hivyo weekend.
Naam, weekend ambayo inatarajiwa kuwa na mshamsha nyingi katika mpira wa miguu. Tunazungumzia kuzinduliwa kwa fainali za AFCON kule nchini Ivory Coast.
Kabisa.
Yes, kwa hiyo ni weekend nzuri kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia tufike salama.
Sawa sawa. Hii weekend unakwenda kushuhudia fainali ya Kombe la Mapinduzi kwa msimu wa mwaka 2024, na hii fainali inawakutanisha mabingwa wa msimu wa 2022 na mabingwa wa msimu wa 2023, yaani Simba Sports Club dhidi ya Mlandege katika dimba la New Amaan Complex. Jicho lako Ramadhan Mbwaduke, mzee wa data, tunatarajia nini kwenye hii fainali?
Kama ilivyo fainali za michuano yoyote, tunatarajia fainali kali kwa sababu timu hata iweje kwenye fainali ni fainali, na kwa kitu kingine inatokana tuna namna ambavyo benchi la ufundi la timu husika imejipanga vipi kwa ajili ya fainali husika, kwa sababu ni mechi ambayo sio sawa sana kwenye makundi, labda point utajiuliza, utataka sare. Hii haina sare, lazima mtu afungwe. Kama sio kwa dakika 90 basi hata kwa matuta au kwa namna, lakini lazima mshindi apatikane.
Kabisa.
Sasa ni juu ya kuona namna gani kocha Ramadhani Khamis wa Mlandege atakavyojipanga kucheza dhidi ya Abdelhak Benchikha wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Na kadri inavyoonekana Simba wanalitaka sana ile kombe.
Kabisa.
Sijui kwa nini, lakini hamasa imeongezeka zaidi. Of course, kombe la Mapinduzi kila timu inajiona kana kwamba inastahili kulipata, lina hadhi kubwa. Sasa lakini Simba inaonekana hamasa imeongezeka zaidi, na hasa baada ya Abdelhak Benchikha na kile anachokifanya na kikosi chake. Lakini pia baada ya kile kilichowakuta watani zao wa jadi Yanga baada ya kufungwa na APR, APR ni kana kwamba wao nao kama imeongezea nguvu hivi. Lakini pia namna walivyofika kwa mbinde, kwa sababu wamecheza dhidi ya Singida Fountain Gate haikuwa rahisi hivyo. Sasa watatamani lile jasho walilolitoa, jitihada wanazozionyesha, basi waondoke na kitu. Lakini kama ulivyotoka kueleza awali, wanacheza na bingwa mtetezi Mlandege, ashaona uhondo wa kutoa taji hili. Msimu uliopita walitoa wao kwa kuwafunga Singida Fountain Gate. This time wanaenda kucheza na Simba ambayo imetoka kuifunga Singida Fountain Gate waliokutana nao katika fainali zilizopita.
Kabisa.
Ikumbukwe msimu huu sababu za kila timu kutaka kutoa taji hili zimeongezeka. Mbali na kombe lolote kila timu inalitaka, kwa sababu kila timu, kila klabu katika mpango kazi wake wa msimu, kila michuano wanaoshiriki wanatamani wafike mwisho na wao ndio wawe vinara.
Kabisa.
Lakini kuna visababu vingine vimeongezeka. Moja, zawadi imeongezeka, tunazungumzia shilingi milioni 100 kwa mshindi. Pili, kujiwekea rekodi katika uwanja mpya wa New Amaan Complex, basi katika uzinduzi wake kwenye michuano ya Mapinduzi, basi hiyo timu ndio iingie katika rekodi kwamba yenyewe ndio ilianza kutoa ubingwa wa michuano ya Mapinduzi kwenye uwanja uliofanywa ukarabati mkubwa kana kwamba umejengwa upya wa New Amaan Complex. Sasa hii yote nayo inachagiza umuhimu wa kila timu kutaka kutoa ubingwa huu. Zipo sababu nyingine nyingi, lakini nyingine ni za wachezaji binafsi binafsi.
Yani mbali na malengo ya timu, hapa nazungumzia Simba, nazungumzia Mlandege, lakini kuna malengo ya mchezaji mmoja mmoja watakaopata nafasi ya kucheza. Kwa mfano kina Abdalla Pina wa Mlandege, kwa mfano kina Kobana, kina Abdallah Suleiman, watatamani sana kuonyesha kile ambacho wenzao walikionyesha msimu uliopita ndani ya Mlandege hii, halafu ikawalipa kwa kupata malisho mazuri zaidi kutoka katika Mlandege. Yani mechi kama hii ukionyesha kiwango, sorry, ni kama vile unajiuza huko sokoni. Na mwanasoka kama ilivyo karia nyingine, kama zilikuwa fani nyingine, wahusika wanatamani kila siku wapige ngazi kwenda mbele zaidi. Sasa msimu uliopita miongoni mwa wachezaji nyota ndani ya kikosi cha Mlandege walikuja kupata malisho zaidi ni pamoja, tunamkumbuka Bashime. Bashime Mlandege aling'ara sana, akaja ukubara katika klabu ya Geita Gold. Of course baadaye wamekuja kuachana, lakini alitokea katika michuano hii. Mifano iko mingi sana. Kina Ibra Bacca leo hii wako Yanga, wako timu ya taifa, Taifa Stars, ni nyota katika kuanzia kwao michuano ambayo waliwahi kucheza ni pamoja na Mapinduzi. Wapo wengi, sio? Sasa na wao watatamani wafanye hicho ambacho wenzao walikifanya. Kina Gamal kwa mfano, wote walionyesha kiwango kizuri sana. Lakini kwa Simba Abdelhak Benchikha ametua hivi karibuni tu. Ni mwalimu mpya ndani ya kikosi cha Simba. Anachokifanya michuano hii huwa kama ilivyo katika mechi nyingine wanazocheza hivi karibuni, anawapa nafasi wachezaji mbalimbali kikosini ili apate kuwaona, ili wamshawishi, ili wapate namba ya kudumu kwenye kikosi chake cha kwanza wafikirie. Sasa kila anayepata anakuwa na jitihada za ziada kumshawishi mwalimu Abdelhak Benchikha ili naye awe katika kikosi. Kumbuka Simba ni miongoni mwa timu 10 bora barani Afrika. Mwalimu Abdelhak Benchikha yeye ni miongoni mwa makocha bora watatu barani Afrika msimu uliopita. Kila mchezaji anatamani kuwapo kuendelea katika timu kama hii, awe miongoni mwa first 11 wachezaji wa kwanza, lakini pia awe akiaminiwa na kocha mwenye wasifu huu Abdelhak Benchikha. Hizi ni sababu binafsi za mchezaji mmoja mmoja. Namaanisha wachezaji kama Jose Luismiquissone, hebu mtazame kwenye Mapinduzi jinsi alivyoongezeka kiwango. Lakini tazama wengine, hebu muangalie Bakari Hussein Kazi amepata nafasi, ona jinsi anavyokiwasha pale katika kama beki wa kati. Tazama kina Duchu, wote wanapata nafasi, Abdalla Khamis na wengineo wakiungana na wengine kina Baleke, kina Ndebazonkiza, kila anayepata nafasi. Golini ana rotate, anacheza Salim, anacheza Ayub Lakred, anacheza Hussein Abel. Kwa mtiririko wake namna anavyozunguka zunguka hii finali maki tunatarajia kumuona nadhani Ayub Lakred. Yani katika mzunguko zunguko wake. Lakini tusimkariri mwalimu Benchikha, yeye ndo anajua upangaji wake wa kikosi. Sasa na mwalimu Ramadhani Hamis, wachezaji wake wenyewe kucheza tu na Simba ni motivation, ni hamasa. Sasa haya yote haya maelezo ni mengi sana, tutamaliza bando za watazamaji wako, lakini anafanya hii mechi kwenye makaratasi kabla hata tujiona uwanjani itakuwa ya kuvutia, itakuwa ya kusisimua, na nyongeza zaidi inakutanisha wenyeji tupu, Mlandege, Simba, zote za Tanzania. Uwanja inawezekana ukafurika haswa. Yes.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana.
Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.